Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Karibu sana ndugu msikilizaji, naomba nitegee sikio lako kwa umakini sana. Unayempenda alafu anakuzingua, mwambie hivi. Sasa leo nakupa darasa moja. Kuna mtu unampenda lakini mtu huyo bado anakuzingua. Sasa wewe mwambie haya maneno ninayokuambia. Baby sweetheart chocolate, my melanin, siku ukinikubali tu ndio siku ambayo utaiona dunia ni sehemu salama kwako kuishi, si vinginevyo. Utawaona ndege wa anga kama wajumbe wako wa kuniambia neno I love you. Hutotamani siku ipite bila kusikia sauti yangu ikikuita masikioni mwako. Sasa hivi si unipendi, kisa sina maisha, sina sura ya pesa, sina shepu, lakini ipo siku ukiujua utamu wangu, hata asali utaiona ni chungu, hata sukari utaiona ni chumvi. Mimi ndiye yule ambaye sina unachokihitaji, lakini ukinipenda huwa sichiti. Nitakutunza kama ninavyotunza usingizi wangu, muda wa kulala na nalala, muda wa kupika ninapika, muda wa kucheza ni kucheza, muda wa kukimbia ni wa kukimbia, muda wa kutembea kutembea. Basi tupendane basi kipenzi, nikuonyeshe upendo wa dhati kutoka moyoni mwangu na kupenda kweli kweli. Basi kama yapenda maneno haya, naomba ushushe comment yako au share nao wajue ni wanatakiwa mtu ambaye anamzingua mara kwa mara, lakini moyo wake unamhitaji. Kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu uendelee kujifunza mambo mengine ya kimahusiano. Sisi tunadili na mahusiano, na lengo la kufundisha masomo haya ni kuelimishana, kusaidiana mambo mawili matatu ambayo yanaweza kukufanya wewe kuishi kwa amani kwenye maisha yako. Maisha hayahitaji stress, yanahitaji amani, utulivu na upendo. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana kushare nami, subscribe hapo chini, weka comment yako kama una swali, nifuate inbox, nitakujibu bila matatizo. Asante na karibu tena.